Pia ambacho amekizungumza balozi kuelekea katika mchezo huo wa siku ya Jumapili, akiwatoa hofu pamoja na kwamba mchezo huo ORLANDO wameupeleka nyumbani kwao kabisa, lakini mashaka mashaka yale na mambo mengine vijana wameambiwa wayaondoshe, wapige kazi.
Ndio. Yeah, kabisa kabisa, na ni kauli ya balozi wa Tanzania, wako chini ya usalama, chini ya uangalizi. Lakini hili Anuari Binde la kukosa escort, hii tunaihitaji ndio zile figisu za nje ya uwanja.
Na nilisema kuanzia jana mechi ndio imeanza rasmi, na kuanza rasmi maana yake vitatokea vitu vingi sana hapa katikati, na dakika 90 itakuwa ni hitimisho tu, lakini hivi vitu vyote havitakiwi watoe Simba uwanjani ku focus yao, na wanajua kilichowapeleka kule, na hata ukiangalia inawezekana yale malalamiko ya yule kocha ilikuwa ni alert kwamba jamani, huko huko tunaenda kukutana nacho kitu gani.
Ndio kabisa,
Kwa hiyo kama leo kulikuwa hakuna escort, kikubwa solution imepatikana.
ndio.
Wamejiongeza watu, wamechukua gari ya balozi, zimepigwa hazard pale, tumeona video, watu wamefika hotelini, watatafuta alternative nzuri ya kwenda mazoezini, wataenda mpaka kwenye mechi. Tunaamini mchezo lazima uchezeke, watake wasitake, wafanye kila wanachokifanya, mchezo utachezeka. Kwa hiyo vitu vyote vitatokea, lakini tunaamini wanasimba ni wanajua wanachokifanya. Si mara ya kwanza kukutana na mazingira kama hayo. Najua kuna vingine walikuwa wanakutana navyo vingi hawaviongei, na wana uzoefu au watu wote walienda huko na hali kama hizo. Kwa hiyo tuwaombee tu wawe na afya njema. Muda ukifika wa mechi wacheze, lakini katika soka la Kiafrika hivi si vitu vigeni. Bora hata wao unaweza ukasema ni escort, lakini kuna watu wamewekwa airport masaa mangapi? Masaa 6 wamekaa airport, hawajui wanatoka saa ngapi. Kuna watu wamefanyiwa vitu vya ajabu ajabu vingi, lakini inawezekana kuna mengi tutayasikia, lakini isiwatoe na Simba mchezoni. Dakika 90 ziamue, na mwenye aliye na ubora basi aende nusu finali.
Jumanne nilikuwa na Jujubu hapa kwenye kipindi na nukuu baadhi ya maneno ambayo ulibainisha kwamba hili ndio soka la Afrika, figisu figisu zipo na zitaendelea kuwepo.
Yeah. Iko wazi na zinaendelea hivyo baada ya malalamiko ya ORLANDO, saizi ni malalamiko ya Simba. So hiyo ndo African football ilivyo, na nilisema sio African football tu, ndo mpira jinsi ulivyo sometimes. Nilitoa mifano mara kadhaa Ulaya huko, mashabiki wa waga wanaamua kwenda kupiga kelele kwenye hoteli iliyofikia timu ngeni kuhakikisha wapate usingizi au mapumziko ya kutosha. Kwa hivyo vitu huwa vinatokea, lakini ni very minor. Kuto kupata escort ya kutoka airport kwenda hotelini inaweza isiwe shida sana. Na mimi I'm so sure kama ORLANDO asingezungumza chochote kutokea hapa, Simba naye hata ili asingeamua kuliweka bayana kwa sababu ni jambo dogo sana. Though sasa Simba naye anajaribu kuonyesha kama ulichokuwa una complain wewe hata wewe unakifanya huko. Ndo maana hata awali pia nilisema inawezekana naye Simba kuna vitu vingi tu anakutana navyo, lakini kwa sababu ni minor, ni vitu vidogo vidogo, anaelewa soka letu bado halijafikia to that perfection.
Yeah.
Kwamba mpira wetu bado haujafikia kwenye ukamilifu huo. Kwa hiyo kuna vitu vingine huwa anavimezea tu, na naamini hivyo hata vilabu vingine vingi vinakuwa hivyo. So sioni kikubwa sana, sioni cha ajabu sana pia kwenye hilo. Though sana sana tutaweza kusema hata kama ni ORLANDO amefanya, bado haiwezi kuaffect chochote. Kukosa escort ni kitu cha kawaida kabisa.
Yeah. Hapa navuta picha, pengine ingekuwa hii taarifa, yaani navuta picha hapa, kama Simba wangekifanya hiki kitu na ORLANDO wakatoa taarifa hadharani, manake kocha wa ORLANDO yeye amezungumza baada ya mchezo kumalizika.
Kumalizika. Yeah.
Simba wao wametoa mapema zaidi. Navuta picha kama ingekuwa kwa hapa nyumbani Tanzania, pengine sisi tungelizungumziaje, tungelizungumza vipi? Kwa nini? Kuna wakati pia tunakosa uzalendo, sijui unanielewa, kwamba timu zetu wakati mwingine zinafanyiwa ndivyo sivyo, lakini sisi timu zetu zikifanyia ndivyo sivyo wageni, basi wakati mwingine tunazishambulia timu zetu za hapa nyumbani.
Yaani kwa maana kwa hiki ambacho kimewatokea Simba uliamini kwamba ilikuwa inatakiwa kuzungumzwa kwa ukubwa.
Ndio. Si kwa ukubwa, inaweza ikazungumzwa kwa ukubwa, lakini hiki
Maanake ni kwamba
Yaani maana yake
kinachozungumzwa ni kwa ukubwa pia.
vilabu vyetu vikifanya pia tuone ni sawa.
Orlando asingepewa escort, ingekuwa ni story kubwa zaidi kuliko hata hiyo pikipiki moja ya escort aliopewa.
Yes,
Si ndio maana yake?
ndio.
Unajua kuna
Yaani kuna wakati sisi tunakuwa tunakosa ule uzalendo, yaani jambo likifanyika sisi tukilifanya Basi tunalibeba kwenye Instagram huko, lakini pitia hii ya Simba aliyokutana nayo.
Unajua kuna namna moja nikwambie kitu Mkai.
Ndio.
Watanzania tunaweza tukaonekana tumezungumza zaidi swala la kocha ORLANDO alichokizungumza.
Yes.
Lakini I can tell you sio Tanzania peke yake. Kuna watu kutoka nje ya Tanzania wengine wametaka hata kocha ORLANDO afungiwe kwa maneno aliyozungumza na vitu kama hivyo, na wengine ni wanatoka South Africa huko huko.
Sisi kuna mtu amezungumza hivyo hapa nyumbani?
So hivyo vitu no, sijaona mtu akizungumza vitu kama hivyo, lakini kila mmoja nadhani anazungumza katika namna yake au kwa upande wake.
Ndio.
Unajua kuna nyakati vitu kama hivi vikiwa malalamiko dhidi yenu yakiwa yanazidi, kuna muda CAF ana consider jambo. Kuna wakati ukirudi nyuma kidogo tulipewa barua ya onyo, kama utakuwa unakumbuka, kutokana na vitendo kama hivi.
Ya, sahihi. Sahihi. Sahihi.
And sometimes vitendo kama hivi vikiwa vinazidi, unaweza ukapewa adhabu kadhaa, pengine kucheza bila mashabiki, pengine mechi zako usicheze Tanzania. Kwa hiyo tuna tofauti moja au tuna kasoro moja ya Tanzania, kutofautisha kukosoa, mapenzi na chuki.
Yes.
Umeelewa?
Yes.
Kuna muda unaweza kukosoa jambo mtu akalichukulia umezungumza kwa chuki. Kuna muda mapenzi yetu yanapitiliza na kuona kukosoa ni chuki. Kwa hiyo tunashindwa kutofautisha hivyo vitu. And that's it. Na kwenye line ya kukosoa pia ni kuna mstari mwembamba sana baina ya kukosoa na kushambulia.
Kushambulia. Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Ni kuna mstari mwembamba pia hapo. Kwa mkosoaji naye pia anatakiwa aangalie kwenye kile anachokikosoa, ataangukia kwenye mstari wa kukosoa au kwenye kushambulia. Kwa hiyo na watu pia wanashindwa pia kutofautisha sana, kwa sababu ni kuna mstari mwembamba sana. Mzungumzaji anaweza akashindwa kuelewa kama anakosoa au anashambulia, ili hali pia naye msikilizaji anaweza akashindwa kujua kama huyu anakosoa au anashambulia. Kwa hiyo unaweza kukosoa yeye akachukulia ni shambulio, na wewe unayekosoa ukajiona unakosoa, kumbe unapiga shambulio. Kwa hiyo kuna umakini unahitajika kwa pande zote.
Sure. Charles Abel, mtazamo wako ukoje katika hili?
Vaa viatu vya Pablo.
Katika stage kama hizi mwalimu ni unatakiwa udili na psychology ya wachezaji wako tu. Kwamba hii ni mpira wa Afrika na situation kama hii tu concentrate na kile ambacho kimetuleta ndani ya uwanja. Unajua hizi zote ni zinafanyika nje, lakini lengo kuu ni kuwavuruga watu ndani ya uwanja wasiwe katika hali nzuri kisaikolojia.
Yeah.
Sasa huu ni wakati wa Simba kuonesha ukubwa wao Afrika, kwa sababu klabu kubwa inapoenda sehemu inatakiwa ionyeshe ukubwa wake ndani ya pitch. Yaani sifa mojawapo ya mchezaji mkubwa ni kucheza katika mazingira hata ambayo yana pressure aina yoyote. Na uzuri Simba wamecheza katika sehemu ambako kuna pressure kubwa nje ya uwanja na mambo mengi ya nje ya uwanja kuzidi hata South Africa.
Yeah.
Kama unakumbukumbu vizuri, Simba alikutana na changamoto sana Zimbabwe. Wacheza na FC Platinum, wachezaji kama saba sijui walipigwa COVID. Lakini Simba mwisho wa siku tunaona alipambana, akaja akafunga bao moja, akaja nyumbani akashinda mabao manne. Lakini Simba hao hao wameshinda sehemu ngumu kama DR Congo against AS Vita. Kama unakumbukumbu siku moja kabla ya mechi AS Vita mpaka kulikuwa na msafara wa pikipiki kama unakumbukumbu ambao walienda kuvamia hoteli ya Simba. Yaani kwa ni mashabiki tu kwa ajili ya kwenda kuwavuruga Simba. Lakini kwenye mchezo Simba akaja kushinda bao moja. Kwa hiyo tutakuwa tunarudia mule mule. Yaani huu ni mpira wa Afrika na ni vitu ambavyo mimi hata kwanza hata zile kelele za kocha wa ORLANDO mimi niona kama nilikuwa ni kujidefend tu, kwa sababu haya mambo katika mpira wa Afrika yapo, kwa sababu hata huyo kocha mwenyewe hakuelezea kwa nini, yani vitu gani ambavyo walifanyiwa. Yani alisema tu tumefanyiwa unyama, lakini kwa mtu ambaye professional lazima ujustify hoja yako kwamba walifanyiwa unyama.
Unyama gani hakuelezea?
Kwa hiyo vinavyotokea ni kama alivyosema George George, yani ni mpira wa Afrika na Simba ndo wanatakiwa waoneshe ukubwa wao, kwa sababu kama ni hotelini wamefika, yani without hiyo escort ya polisi wamefika hotelini. Haya ni hakuna kipya hapo. Yani labda tungesema wamezuiwa hotelini nani airport, hakuna kwenda hotelini kwamba watu wapata nafasi ya kupumzika, lakini wamekaa airport, wamefanya kikao na mheshimiwa balozi na wametoka hapo wameenda hotelini, hakujasikia sio gari imeblock msafara, sio wamezuiliwa, wamesimamishwa.
Yeah.
Kwa hiyo ni changamoto. Mimi nilipata experience moja ya nilienda na timu moja ya Tanzania Algeria. Yaani changamoto ya kwanza ilikuwa ni pale airport tu mnapofika, yani mnakalishwa pale afu yani watu wanazunguka tu.
Unaanza kupigwa pressure hapo hapo.
Sasa kisaikolojia kama unaenda na wachezaji ambao hawako matured tayari mnaanza kutoka mchezoni. Lakini kwa watu ambao wana experience wanaona ni kitu cha kawaida tu.
Bana, hivi vitu vya kawaida, ndio mpira wa Afrika tucheze.
Mm.
Unapata matokeo mazuri. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimezoeleka, na mimi nadhani hata Simba kutoa hiyo taarifa ni wametoa kuonesha, yani kama ni kumkumbusha kocha
Yes.
Mandla Ncikazi ambaye alisema kwamba wakija nyumbani tutawaonesha ubinadamu.
Mm.
Ubinadamu sasa ndo kama huo.
Mm.
Mm.
Unajua kuna kauli mtu anaweza akasema,
Yeah.
Akaweka kinyume chake.
sijui unanielewa, kwa mpira wa Afrika haiwezekani kwa kauli ambayo alitoa yule kocha ukaona kabisa ni kwamba Simba angeenda kule angepokea vibaya.
Exactly.
Yaani
Mm.
Mm.
ilikuwa ni nani? Ni Nata. Lakini pale mtu alishakuwa kwenye press conference ambayo anahisi kwamba nikiongea kauli ya moja kwa moja kwamba tuwafanyia ubaya, maana yake naweza nikajikuta nimepigwa rungu na mfano.
Sasa tazama, baada ya ile kauli ya kocha Mandla, namna baadhi yetu sisi wa Tanzania tulivyoichukua, yani tuliiweka katika namna, nimezungumza baadhi, si wote, katika namna kwamba Simba wamefanya hicho kitu.
Changamoto kubwa iliyopo Po Mkai ambayo mimi naona at the end of the day haitokuja kuwaumiza Simba wala haitokuja kuumiza Taifa Stars.
Ndio. Ndio.
Mm.
Itaumiza timu zote za Tanzania. Tuna usimba na uyanga uliopitiliza.
Mm.
Yaani hii kauli kama kuna mtu atakasirika akasirike. Yaani jambo linaweza likabebwa kwa sababu ya interest za usimba na uyanga, kwamba upande mmoja wenyewe ukiusikia ubaya upande mwingine unalibeba na kuona kwamba huu ndio wakati wetu wa kuukumisha huo ubaya.
Mm. Yeah.
Lakini end of the day kesho Orlando akija Tanzania kucheza na timu nyingine tofauti na Simba, anasema Tanzania ni sehemu ambako sio salama.
Mm.
Yaani taswira ambayo imejengeka sasa hivi, Tanzania sio sehemu salama.
Tunaonekana kwamba wote kwa pamoja ni wabaya.
Kwa hiyo kile ambacho watu wanakibeba na kuona kwamba labda tunaikomoa Simba au labda tunaikomoa Yanga ni kitu ambacho baadaye kinakuja kututesa. Kwa mfano, Namungo alikutana na changamoto Angola.
Mm.
Yeah.
Unafikiri kwa nini Namungo alikutana na changamoto Angola? It's like kama watu tu waliamua kwamba hii ni timu inatoka Tanzania, Tanzania wanapata stori hivi na hivi na hivi, tuwakomeshe. Kwa hiyo kuna wakati unajua binadamu, mimi naamini kitu kimoja, kila binadamu ana mtazamo wake, ana hisia zake na uwezo ukampangia nini cha kusema au nini cha kufikiria. Lakini wakati mwingine wafikirie impact ya hiki kitu baadaye.
Mm.
Kwa sababu leo unaweza ukasema unamkomoa huyu, lakini huu ni mpira ambao yeyote anaweza akashiriki mashindano ya klabu Afrika, yeyote anaweza kukutana na changamoto kama hizi. Watu waondoke na picha kwamba tumefanyiwa na kitu fulani, tumefanyiwa Tanzania.
Mm.
Na Chazi, nikiongezea hapo kwenye Usimba na Uyanga, mashabiki au wakereketwa vilabu vyote viwili, hata likitokea jambo hataki kulichukua na kulielewa.
Yeah.
Anachukua sehemu ambayo yeye anataka kuisikia au anataka kuiongelea kwa ubaya bila kuangalia kwa ukubwa lile jambo limetokea wapi, limefanyikaje, imekuwaje, umejiridhisha. Kwa hiyo mtu anataka sehemu yenye ubaya ndo ashikilie hapo ionekane pabaya. Sawa. Angalia kama sasa hivi hapa tunaongelea Simba hajapewa escort. Almasi analalamika huko. Kaenda kufanya mazoezi, uwanja umezimwa taa. Yaani huko mazoezini mmeanza tu warm up pa umeme hakuna dhidi ya Berkane. Kwa hiyo ndio soka la Kiafrika. Yaani tunaongelea escort lakini kuna mtu kashindwa kufanya mazoezi huko na kujiandaa na mchezo unaofuatia.
Mm.
Kwa hiyo hivi vitendo hadi CAF wenyewe wanajua na wanajua sehemu gani korofi na wanajua soka letu. Kwa hiyo mwisho wa siku hata usema ufungie utafungia vilabu vyote.
Mm.
Kwa sababu wote wanafanya.
Mimi nitakupa experience moja. National team ilienda Kenya kucheza mechi ya CHAN. Nadhani sijui Mwanaidi ulikuwepo.
Tulikuwa pamoja.
Nini kilitokea?
Yalikuwa mazito sana.
Traffic escort, yani polisi ambaye anatuongoza msafara wa timu ya taifa basi.
Mm.
Yeye alichokifanya ndo kawa kwanza kuipoteza, yani kaipeleka sehemu ambako siko. Yaani watu wanamwambia bwana tunakwenda hoteli fulani na kuna liaison officer, kuna tunaenda.
Mm.
Yaani alichokifanya kapeleka sehemu nyingine kabisa, alafu alipofika sehemu akasema hapa nilipofika panatosha, huko siwezi kwenda. Hebu imagine.
Muendelee.
Mm. Yeah, mimi naifahamu.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo
Bado alafu pamoja na haya tukarudi uwanjani tena tukapigwa.
Yeah,
Mkapigwa
Kenya hiyo.
mimi
Tukapigwa na mashabiki.
sihalalishi
mlipigwa kichapo.
Ah, tulichezea.
na ili tuondoke hapo kwa ufupi sana.
Si mchezo, ni figisu tu hizi.
Naifahamu vizuri sana misingi ya habari, misingi ya taaluma yetu hii, na sitaki kuhalalisha hili jambo la figisu figisu za hapa na pale, lakini inapobidi figisu kama watu wanafanya, fanyeni, lakini si za kupitiliza. Ndio, ndio, kwa ustaarabu, vyovyote na viwe hivyo.
Unataka figisu zifanywe za kistaarabu ama nini?
Kama watu wanafanya, nanyi mnafanya, ila msipitilize, isilete athari. Ndio.
Haya, sawa. Huyo ni Paul Mkai, mkali wa Dimba.
Mkipigwa fani na faini.
Jamani, tutarejea bado yako mengi ya kimichezo hapa.